Kutetea haki za kibinadamu mjini Mombasa inaitaka serikali kutafuta suluhu kuhusu malalamishi ya vijana badala ya kutumia vitisho na nguvu kupita kiasi. Wakizungumza wakiwa Mombasa, wanaharakati hao wamelaani amri iliyotolewa na Rais William Ruto na kuungwa mkono na mbunge wa Belgut Nelson Koech kuhusu kupigwa risasi kwa raia, wakisema ni kinyume cha sheria. Usemi wao unajiri huku pia kiongozi wa ODM Raila Odinga akiwa kiongozi wa hivi punde kupinga agizo hilo. Taarifa imeandaliwa naye Beatrice na ikiwa imetiwa sauti na mimi mtangazaji kwa siku ya leo Sebastian Maria. Hisia kali zinaendelea kutolewa kuhusu agizo la Rais Ruto la kuwataka maafisa wa polisi kuwapiga risasi mguuni waandamanaji wanaozua fujo na kuharibu mali ya watu nchini. Sasa wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Mombasa wakimkosoa Rais Ruto na kusema kuwa kila Mkenya ana haki ya kuandamana.
Order ya shoot to kill. Kwa hivyo walikuwa wanataka tufe, sijui hata rule nani katika hii nchi. Ni order ya kufanya Wakenya wawe viwete. It's like they have decided all demonstrators wawe shot on the leg, tuwe tuna demonstrate na wheelchair. This is a very reckless statement, especially being done by the president.
Na japo agizo hilo limeungwa mkono na mbunge wa Belgut Nelson Koech, wanaharakati hao wamewataka viongozi serikalini kutafuta suluhu kwa masuala yanayoibuliwa na vijana nchini badala ya kutumia nguvu kuzima maandamano hayo.
Constitution has been violated. Parliament needs to speak about this as an institution. Senate and National Assembly. People cannot get into a threat of being shot directly without any process, and this is what we call extrajudicial action.
Wanaharakati hao wamesema agizo hilo linaweza kuchochea hulka za maafisa wa polisi na kuwafanya kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa kukabiliana na waandamanaji.
Gen Z wakiandamana kwa street waweze kupigwa risasi, hiyo ni kama kutuua sisi Gen Z. Hiyo hakuna askari ataweza kubali kwamba Gen Z anaweza pika Gen Z risasi mguu. Huyo ata shoot to kill. Huyo atasema kwamba huyu rais amesema tupige risasi mguu, yeye ata shoot na kuua, na whereby atakuwa na vilema wengi hapa Kenya. Na sisi hatutakuwa na haki yetu ya kujitetea, kwa sababu ukiingia kwa street unauawa. Hapa Kenya tunakaa kama wakimbizi tu, tulikuja kama wageni, sio hapa, sio nyumbani.
Usemi wa wanaharakati hao ukiungwa mkono na baadhi ya Wakenya ambao wanataka serikali kuwasikiza si tu vijana bali Wakenya kwa ujumla.
Viongozi wa usalama, take action if you have those intelligence, wafuateni so that ku prevent. Na pia vile vile vijana wana kitu ambacho wana ask it's accountability. Kitu ambacho wana ask ni kwamba wanahitaji justice.
Aidha, wanaharakati hao pamoja na Wakenya wanataka rais kuangazia upya agizo hilo ili lisitumiwe visivyo na maafisa wa polisi.
Kile naweza ongezea kwa Mr. Rais ni kumwambia atafute njia ingine, wacha hiyo ya kuwapiga miguu, sababu wakipigwa miguu miaka ijayo tutakuwa na viwete mingi Kenya, watu watakuwa malemavu na atakuwa anawasaidia, tatoa pesa nyingi wasaidiwe.